Safi na mbili ndugu yangu.
Kaka, pole sana.
Asante, lakini nipe hongera manake leo ilikuwa ni siku kubwa, siku ya furaha kwa wananchi wote.
Ndio.
Yaani unavyoona kila mshabiki wa Young Africans aliyekuwepo Tanzania na aliyekuwepo nje ya Tanzania, kama amefuatilia siku nzima ya leo, amefurahi na ameondoka na furaha. Kwangu mimi naondoka nikiwa na furaha, hata kama nimepoteza sauti, lakini kwangu mimi nimefurahi, siku imeenda vizuri, na naamini kwamba nikifika nyumbani salama, nikiamka salama, hakuna siku bora ndani ya mwaka huu 2023 kama siku ya leo.
Godi, raha zilikuwa kiasi hicho mpaka sauti imekatika kabisa,
Kaka, raha ni nyingi. Raha
au zile shibobu za skudu zile?
kwanza, fikiria namna ambavyo tamasha lilianza asubuhi. Dakota de la Vida kafanya kazi kubwa mno, namna ambavyo alikuwa anatulazimi, yani vile anavyoendesha tamasha, tunashangilia vibe mwanzo mwisho, lakini DJ Albi alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo sauti imeondoka kwenye sehemu nyingi, lakini sauti imekuja kukata eneo gani? Sasa unajua kwa nini sauti imekatika? Sauti imekatika muda ambao vile vishibobu vinapigwa, ule muda ambao unaona Max Nzengeli ana balaa zito pale, ndo sauti ilikuwa inaanza kukatika, manake kila kinachofanywa.
Ndio nilikuwa nakuja huko sasa.
Bwana, sijai kuona kocha ana roho mbaya kama GAMOND.
Umesema
Huyu ni adui wa makocha wote waliopo sasa hivi Tanzania.
GAMOND huyo,
Bora Profesa Nabi alikuwa na huruma. Kocha anakuja ana siku 12 tu, anajua kwamba tayari ana vikosi viwili, kipindi cha kwanza kikosi kingine, kipindi cha pili kikosi kingine, halafu huoni pengo.
alafu moto huo.
Sio mchezo ujue. Huyu GAMOND ana roho mbaya, atakuja kuua watu.
Tuzungumzie kukosekana kwa wachezaji kama Fiston Mayele, Juma Shabani, yani Kibangala ambao walikuwa ni waandamizi kwenye timu yenu msimu uliopita. Vipi, umeona pengo lolote?
Bado kwangu bado naweza nikasema mapema sijaona pengo lolote. Nikiangalia kwa nafasi ya fullback wa kulia kwa Juma Shabani, Kibwana bado yuko vizuri kwenye performance kubwa, na nafasi namba 2 kwanza fullback ya kulia yule yao ndo alivyoingia ndo balaa kabisa, yani yule ndo amenikausha sauti, sio mchezo.
Kibabage. Ndio. Yao.
Kwa hiyo kwenye nafasi ya Juma Shabani mimi nishamsahau na tumeshamaliza na hapa. Kwenye eneo la Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda alivyosogezwa pale juu, umeona goli alilofunga. Halijawahi kufungwa goli lile kwenye uwanja huu. Sijui kama mnalitambua hilo. Mpira wa chop nje ya 18 chuma inaingia. Goli bora kabisa tumelishuhudia leo hapa. Kwa hiyo kwangu Kennedy Musonda akicheza nafasi ya striker, nadhani tutakuwa na msimu bora kwa Kennedy Musonda. Kama kule kaondoka Power Dynamo, kacheza kwa nusu msimu, kafunga goli 11 na assist 4. Ina maana akipewa msimu mzima akiwa kama top striker kwenye timu yetu, nadhani atafunga zaidi ya goli ambazo Mayele amewahi kufunga kwa msimu mmoja. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu kwa namna ambavyo namuona Musonda alivyo mjanja mjanja, mwepesi, ana uwezo wa kuwakimbia mabeki. Musonda ana uwezo wa kufikisha hata goli 22 kwa msimu kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Godi, story kubwa imekuwa ya Max, ni kama amewashangaza watu wengi hivi leo.
Kaka, kuna balaa lingine leo alijacheza pale. Zizu Pakamu. Huyo naye ukimuona anaitwa Zizu Pakamu.
Ushaanza kumuita Zizu. Sio Zouzoa.
Mimi yule kwangu ni Zizu Zidane, fundi wa mpira. Ukimuona huyo, huyu Max pia unaweza kaanza kusahau, lakini kiufupi ni kwamba usajili wetu tuliofanya hakuna hata mmoja aliyetuangusha.
Bwana, Ally Kamwe imetoa tangazo rasmi kuanzia leo Mkude hatupaswi kumuita Nungunungu, ni homeboy.
Wote wafaa vizuri. Yes. Yes, ni homeboy.
Hawezi kutumia jina la mnyama pale.
Mimi kwangu yule ni homeboy kweli.
Mambo yake kweli ni ya kihomeboy pale uwanjani.
Bwana, Nungunungu, Babu Kaju, wallahi wapewe maua yao kuwa midfield wa muda wote wa nchi. Nungunungu, Babu Kaju, kwa muda waliocheza ligi kuu wameitumikia ligi kuu kwa muda mrefu, lakini wanakutana na wachezaji wa kigeni wengi na bado wanatawala dimba. Nungunungu leo alikuwa anapiga pasi fupi fupi tamu, alikuwa anapiga pasi ndefu ndefu tamu.
Kuna ile switching ndefu zile alikuwa anafanya.
Yani anawasha taa, yani kama amelala hivi alafu anabonyeza kizenji mdebu edu mwa. Yani anapiga pasi zile za kizenji, anageuza mguu, ana kevu, akipiga yani vibao vyote vinakubali. Nungunungu master, mimi kwangu nasema homeboy, saluti kwako.
Bwana Godi, tuzungumze hili kidogo. Leo haya, Luis Jose Miquissone haijakushtua?
Rudia tena na tena.
Kwanza Luis Jose Miquissone Konde Boy alienda National Ahli, kafeli kucheza.
Akapelewa
Ahli wakamtoa kwa mkopo, wakampeleka Aba.
Aba.
Mchezaji akienda kwa mkopo kwenye klabu akifanya vizuri, ile klabu inamhitaji, itamnunua. Ukiona ile klabu haijamhitaji, na maana wamemwona tena mbovu, wakamrudisha Ahli. Ahli wamesema wewe hapa huwezi kukaa, kama hadi Aba wamekugomea, nenda kwa Madunduka ukafanye kazi yako ya kidunduka. Karudishwa kwa Madunduka, atapelekwa tena kwa waganga wa kienyeji acheze na vilizi, ndio utamwona ana perform kwenye mechi mbili tatu, lakini kiuhalisia hana quality ya kucheza tena ligi kuu Tanzania bara. Quality yake ya kucheza hata Young Africans ndio hakuna kabisa.
Unasema?
Miquissone kama kafeli Aba, kafeli Ahli, Young Africans namba ana na ana quality ya kucheza Yanga. Kwa hiyo karudi kwa Madunduka, waendelee kwenda kupeleka udunduka wao kwenye ile timu, kwa sababu ile timu ishazoea kupokea madunduka tu, majitu yaliyoozaoza yaliyoishiwa na uwezo. Kwa hiyo leo Miquissone amerudi, mtaona ni story, lakini sio story. Wale Waarabu wamekaa mpaka wanamwacha, hamna kitu. Wakina Dieng wako kule wanacheza mpira, watu ambao wanajua mpira, yeye ameshindwa. Na kutolea mfano, si tulimchukua tuenda kwa mkopo, si ndio? Tulimuuza akarudi kwa mkopo. Baada ya kurudi kwa mkopo, performance yake haikuwa bora, sisi tumeachana naye, tumemleta Max. Si umeona balaa la Max?
Balaa lake ni kubwa.
Mchezaji akishatolewa kwa mkopo akishindwa kuuzika, basi ujue ameoza.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.
Pole sana, mimi nakuombea sauti irudi.
Itarudi na mtakaribia nyumbani.
Haya, poa.
No.